Hello guys, how are you doing? And a very warm welcome to my YouTube channel. Of course, this is Karry and you're watching Karry TV. And guys, if you haven't subscribed, consider subscribing to my channel, at least tufikishe 700. Na kama umesubscribe, thank you so much. And also continue sharing these videos with your friends so that they can be in the know, at least wajue what to expect pia wakienda Tarhil, because kuna watu wengi wana plan kwenda Tarhil but they don't even know where to start. So that's why I took this opportunity at least to be creating these videos za Tarhil so that at least ninaweza nika saidia mtu mmoja wawili hapo nje. And if you are here for the first time, thank you for coming and kindly do subscribe. So I just want to answer this question up here. Someone asked me about challenges that Tarhil, and I just want to do them very fast. And challenge number one ni congestion. Yani kuna msongamano wa watu, kuna watu wengi Tarhil simply kwa sababu polisi walikuwa wakishikana. By the time nilikuwa niko hapo, okay, mi niliingia Kenya January, so by that time polisi walikuwa wakishikana sana, so kulikuwa na a lot of people and pia watu wa watoto walikuwa wengi by that time, so msongamano wa watu unapata polisi wanashikana wanashikana sana, but nazo safari, usafiri wa watu unajivuta, unapata hamsafirishi haraka but wanashikana sana, so unapata mko wengi. And of course si Wakenya peke yao, because kulikuwa na Wakenya, Waganda, Waghana, wa Nigeria, wa Ethiopia, Filipinas, like a lot of people. Mtu asikwambie eti ni Wakenya tu huwa wanakimbia. No, there's a lot of different nationalities in Tarhil, wengi tu sana. Yeah, and the other thing that I want to talk about ni kulala. Let nobody tell you that kuna kitanda ya mtu Tarhil. The Tarhil, the main Tarhil in Riyadh, that is the main. Mtu asikwambie ati kuko na kitanda cha kulalia pale, there are no beds. Okay, kuna mahali wanasikia kuna vitanda, but I don't know, sijui ni Sakan, sijui ni wapi. And kuna ingine wanasikia iko sijui ni exit 14, I'm not sure, but kunayo wanasikia iko na swimming pool, iko na vitanda, but sijui kwenye iko. So I don't want to talk about that one. Ninaongelelea the Riyadh one, the one that I was in. Let nobody tell you that kuna vitanda, no beds. So guys, let no one tell you ati utaenda upate kitanda Tarhil. Hakuna kitanda, ni kulala on the floor, but at least mnatandika, tunapewa blanketi, mnatandika chini and then mnapewa blanketi ya kufika, ya kujifunika. Sasa ile kitu yo hutendeka ni eti hizi blanketi zinakuanga sometimes ziko kidogo, so unapata watu wengine hata unapata ya kulalia alafu unakosa labda ya kujifunika, so unapata sometimes unajifunikia na abaya yako, especially if you are new, kama umeingia ukiwa mgeni. But at least watu wakianza kusafiri, watu wengine mnapata at least space ya kulala, that is mnapata mahali pa kulala na mnapata pia blanketi za kujifunikia. So when you go to Tarhil, because hizi vitu huwa zinatendekea sana, kukosa blanketi na mahali pa kulala mostly huwa zinatendekea the new people. But when you go there, you just be patient. Within few days watu wakisafiri huwa mnapata at least space ya kulala and stuff za kujifunika. And another thing is food. Don't expect, guys, I told you, ukisikia Tarhil, you know the challenges, just think about a normal prison. Kama ushai sikia jela venye zinakuanga, ama like you've ever been like in a prison, so just imagine of a normal prison, the normal life ya prison ndio like the normal life utapata Tarhil. Because another thing is that hakuna kutoka nje, huwa mnatoka nje tu labda mkihesabiwa, and sometimes kama wale wako na watoto, mkienda kuchukua maziwa ya watoto, because kids huwa mnapewa maziwa ile powder milk plus diapers, but I'll get into that. So huwa mnatoka nje tu only when you are going to, na ni watu tu wale wako na watoto. So mostly maybe you are sick, you are going to the hospital, hapo sasa ndio utaenda uone nje, but other times you are just indoors, hakuna kutoka. Unaweza ukapata hata kuna mtu alienda hapo akakaa hata wiki 3 hata hajaienda, mnaonanga tu nje within through the window. Kuna mahali kuna kuanga na like kidirisha, hapo ndio mnajiangalilia nje, but there is like a hosh.
Huwa mnaenda mnaota jua, okay? And another thing is that kuna there's but don't get me wrong, hapa kwenye mnaota jua ni huko tu ndani, but iko na hosh. Si mnajua venye kwa Waarabu kuna kwanga na hosh like kule. Okay, let me give you an example. Kwa nyumba za Waarabu zinakwanga ziko na ile rooftop, alafu kuna pale nje ile hosh ya kama nje, si ndio? So just imagine uko ndani ya nyumba, but sasa kuna ile hosh iko hapo nje, but sasa mmefungiwa. This is like a hall, it's a big hall. Mkishaingia kwa hiyo hall mnafungiwa, but hii hall iko na mahali kuna mlango. Hii mlango inatoka nje, inatoka yani like outside, like kwa hosh, si eti inatoka outside the compound, inatoka tu kwa hosh. So this hosh iko na, it has a wall. It's not at a place unaweza ukatoroka. So sometimes kuna mtu I saw akisema ati alikimbia Tarhil, and I don't think it is the Tarhil that mimi I was in, because you cannot run away from that Tarhil. Hiyo Tarhil, unless mtu akutoe hapo, because it has like a perimeter wall of like 20 meters high, so there's no way unaweza ukapanda hiyo wall. It has no, hakuna ngazi ati unaweza ukapanda hapo, na wall yenyewe iko refu, so there's no way utaenda. And then there's camera kwa hiyo hosh, kuna camera, like there's a camera there on the corner, so there's no way you are going to run away from, leave alone to run. Uwezi ukapanda hiyo ukuta, ukuta imefika kule juu. How utapanda aje? Na kabla hata upande huko, kamera imekuona, so you cannot run away from that place. Uwezi, labda tu hapo yani utoke tu, like maybe sasa you are released, which ni ngumu, sijasikia, or maybe you are going home, so ni ngumu. Maybe kuna mtu labda anaweza akajiuliza aje kwa hiyo hosh mtu awezi akatoroka. That's why nimesema ni explain about that wall. Hauwezi ukakimbia, huwezi, there's no way you can climb that wall, okay? So another thing is that there is fights. Watu huwa wanapigana. Mimi yake sijui, I don't know, it's because of stress. Unajua sometimes ukikaa mahali pamoja, you are not moving, mko tu mahali pamoja, unaamka asubuhi, you have breakfast and then you sleep, you wake up lunch, mnakula, you go back to sleep, you wake up jioni, mna have supper, unalala, unajua tu uko tu mahali pamoja, you are not doing anything. Kama labda sasa uende pale nje kwa hiyo hosh ukaote jua. So kuna ile limitation ya movement, you cannot move much. So sijui ni stress ama ni nini, so people are always fighting, unapata watu wanapigana. And then kuna ile, like when you are different nationalities, sometimes huwa mnakaa hamuelewani, kuna vile like mnakosa kuelewana, so unapata people really do fight a lot. That is another challenge in Tarhil. Na si eti mnapigana, mnaheshimiana, mnaachanishwa, probably kama mmepigana sana mnaachanishwa, ama nyinyi wenyewe mwenye atashindwa like ana, like you call the fight off yourselves, okay? So there's a lot of fights. And then another thing, na polisi si eti watakuja. And then remember kuna camera, there's a camera, and they don't even come unless ikuwe sasa kukue like kuna nduru sana, hapo ndio polisi watakuja kucheck like what is happening. Another thing is food. Guys, I told you, imagine over prison. Sometimes jela hampeangwi chakula kinatosha, you see. So food is also a challenge in there. Like, okay, food ni mob at some time, but it's the same diet, mchele same. Sometimes mchele haijaiva, sometimes inakuwa haitoshi, you see. But chakula, mimi nikiulizwa about chakula na kulala, which one is a big problem, I can say that kulala ndio shida kubwa in Tarhil. Kulala ni stress. Chakula at least mkiletewa, unajua kukula ni thrice, asubuhi, lunch and jioni, okay? So maybe chakula ya asubuhi inaweza kuwa kidogo, lunch ikuje ikue mingi. Okay, sometimes lunch ikue labda mchele ijaiva, jioni ikue tu iko poa, you see. But kulala, you are so many people, you are so congested in that place. Huwezi hata ukalala straight, you cannot sleep straight, unalala kama umejikunja. So for me, I can say that hii kulala, it is a very big problem. It is the biggest. I think it's the biggest, and all this because of this congestion, because wanashika watu and then they are arresting people more than they are deporting. Okay, that is, I can say that is the hardest thing I saw in Tarhil. Another thing I want to talk about is people with kids. If you have a kid and you unataka kwenda Tarhil, make sure umebebea mtoto manguo, make sure umebebea mtoto diapers, because diapers ni shida, and make sure umebebea at least mtoto maziwa. Ni heri uende nazo, polisi akatae uingie nazo, than ukose kubeba na uende upate watu wengine wamebeba na wakakubalishwa kuingia nazo. So guys, if you have a kid, if you want to go to Tarhil, beba hizo vitu vitatu: nguo, maziwa na diapers. This is why tulikuwa tunapewa maziwa one week. Maziwa, in a week mnapewa maziwa mara moja. That is si mingi, karatasi ile ya, like you see ile karatasi ya sukari yenye ilikuwa inapimia sukari back here in Kenya, ile yenye huwa inapimiwa sukari like that kapipa, mnawekewa maziwa hapo. Na maybe uko na mtoto mdogo, of course, labda maybe kuna mtu ako na mtoto mwenye hakuli, ana depend na hiyo maziwa, na huyo mtoto atakuwa anakunywa maziwa, probably he's not taking anything else. Maziwa so ni mingi. That's why I'm advising, if you have a kid, remember to take your nan with you. Okay, another thing is the diapers. Tulikuwa tunapewa 15 diapers for one kid. Kama uko na mtoto moja, na we used to be given on Tuesdays. Tulikuwa tunatoka nje, like we were called, kama kuna mtu ako na mtoto, mtoke nje, mchukue nini, mchukue maziwa. So mnapewa maziwa and then unapewa like diapers, 15 diapers. Remember, kwa sababu ya ile congestion, mtoto wako labda aki, kama kuna kitu nilikuwa nahurumia tena ni watoto. Aki, it is a lot of stress ukiwa uko na mtoto aki, because kuko na ile mtoto hajazoea hiyo hewa, unajua hewa ya wamama, like it's not a clean place, ni nyinyi tu labda mjisafishie zile blanketi ni blanketi za miaka. So unajua kuna hiyo stuffy air, stuffiness, kuna hicho tu kihewa kingine akieleweki. So kids, they used to get sick aki, alafu wanakuwa wagonjwa and then wanaambukizana. So and then kwenda hospitali, it is a problem. Walikuwa hawakubali kupeleka watu hospitali. Yani mkipeleka hospitali mnakaa, mnakuja mnaambiwa ule mtu mwenye amekaribia, ule mwenye amekaribia kukufa, that is the person mwenye ataenda hospitali. Imagine labda mtoto wako ni mgonjwa. So push, sorry for that. So imagine your kid is very sick, alafu mtu anakuja kuambia ati is a fin Nasar, if there's someone who is like almost to die, that is the person who's going to, mwenye ataenda hospitali. So watoto walikuwa wanakuwa wagonjwa sana sana. So yani if you have a kid, mi hata sijui, I don't know what I can advise you, but then again it is better too kama uko na mtoto, ama don't feel discouraged ati kwenda Tarhil. It's better because at the end of it, utakuja labda ushikwe. So it's better kama umejipanga, you just go ujimalizie tu hizo vitu, umalize so that you can just come back home, hiyo process yako ikuwe imeisha. That is what I think. So we used to be given like 15 diapers, na hizo ni za wiki moja. Probably mtoto wako anaharisha aki, kwa sababu kama kuna kitu ilikuwa ina affect watoto ni kuharisha. Unapata mtoto amekuja, yani ako na afya yake. You see, like a kid has come to Tarhil na ako tu sawa, he's healthy, kapumpum, but within one week, hey, mtoto atakuwa amekonda, like kwa sababu ya ile kuharisha, because of, it's like an outbreak. Okay, so that is another challenge. Guys, like I've said, do not leave diapers if you have a kid and you're planning to go to Tarhil. Another thing is the sanitary towels for the ladies. If you are planning to go to Tarhil, jibebe sanitary pads. Hiyo it is another problem. Tulikuwa tunapewa pads 2 pieces, 1, 2, not packets, pads mbili, kamoja tuwili.
Kwa wiki moja, na kuna wiki hatutaletewa. So imagine the kind of surviving that used to survive. So what used to happen ni kama kuna mtu alikuwa amejibebea pads, that's why I'm advising, kama unataka kujipeleka Tarhil, make sure umejibebea pads, okay? It is better hizo vitu uende zitupwe, but usiende bila na upate watu wengine wanakubalishwa kuingia nazo, okay? So unapata you're just given two pads, two pieces of sanitary pads, na like tunaelewa how the menses goes, mtu ataenda hata siku 4. So it is hell of a problem. So what used to happen is tulikuwa like tunasaidiana, if at all mimi kama kuna mtu anasafiri na alikuwa akona pads ananipatia, nabaki nazo, wengine mnauziana, because tena kila kitu pale ni bei, like you can sell everything pale, watu wanauza kila kitu. Nywele, kama ulikuwa uko na nywele umesongwa and like you don't need it, ukishafumua kama hutaki kuitupa, someone wants it, unaiuza. Hapo hakuna kupeana kitu, unauza, okay? Pia ni kumake pesa, because at the end of it pia wewe utapata unahitaji hiyo pesa so that at least ubuy kitu chingine, ama pia upige simu nyumbani. You see, you will need the money. Si kwa ubaya, uuzi ati kwa sababu uko na roho mbaya ama kwa sababu unapenda sana no pesa. It's because you need that money to do something else for you, kwa sababu unapata tu kuna mtu hajashikwa, alishikwa like hana pesa, hana anything. So and kile kitu, another thing wana advise mtu, do not go to Tarhil kama hauna pesa. Make sure you have at least 500 umeweka huku uko na 500, because there's a lot of sabuni unanunua, okay? Like you buy everything, you buy soap kama hauna dio, kwa sababu tulikuwa tunaletewa duka, so we used to buy like a lot of stuff, soap ya kuoga na unanunua, unaona kale ka box kadogo kasabuni Omo, we used to tununua, we used to buy at I think 5 real, 5 ama 6, okay? Tulikuwa tunaletewa hata Pepsi, unanunua Pepsi shilingi riali 5. Most of things zilikuwa zina cost riali tano tano tano. So of course utaspend, especially kwanza kama uko na mtoto, maybe maziwa imekuishia, una maziwa ilikuwa inakuja kale kama maziwa kadogo ka Saudia, sijui kama mnakajua kama maziwa fulani kalikuwa, sijui, I think they used to sell it, I don't know, it's 5, it used to be 5 real, kale kama maziwa kadogo. But you have a kid, what utafanya nini na mtoto haezi kaa bila kukula? Probably umeishiwa na maziwa yenye ulikuwa umepewa. So guys, check on this. Do not go to Tarhil if at all you do not have money. Make sure you have at least some cash, 500 at most, okay? 500 zikiwa at least, zikiwa kidogo, at least kuwe na 500. Puskwera! Ah, pussy. Ah.